So karibuni sana, karibuni sana Super Champions, karibuni wote kwenye haya mafunzo muhimu kabisa ambayo kwa ukweli yatakusaidia uweze kujua namna ya kutumia social media ili uweze kuuza products zako vizuri. Unajua social media ni sehemu pana sana, lakini pia ni sehemu ambayo ina fursa kubwa kupita kiasi. Yaani nawaomba na ninawasihi Champions in Burundi tuhakikishe tunajifunza namna ya kutumia social media. Inawezekana hili darasa moja likakutosha, inawezekana lisitoshe, lakini vyovyote vile utakachojifunza hapa kwenye hili darasa, hakikisha umechukua vichache alafu ukaenda kuvifanyia kazi, kwa sababu mtu ambaye anatufundisha hapa ni mtu ambaye anauza products kupita kiasi sana, na timu yake pia inauza products sana, yani kupita kiasi, na njia kubwa ambao wanaitumia wao kwenye kuuza products ni social media, na wao wamefocus sana kwenye kuuza bedroom pack, na tutaona baadaye bedroom pack ni kitu gani na namna gani anafanya mauzo makubwa sana kwa kupitia bedroom pack. Na unajua ukiweza kuuza pack kwenye product, ukiuza product moja moja sio mbaya, ila ukiweza kuuza product katika package, yani mteja anakuja achukui tu multimaker moja, anachukua package ina multimaker, ina aloe vera gel, ina AG plus. Akichukua package kama hivyo, mara nyingi wewe kama FBO biashara yako itakwenda vizuri zaidi, lakini pia vile vile mteja wako atapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu mtu akitumia zaidi ya product moja ni tofauti na yule ambaye anatumia product moja tu. So leo tuna bahati, mimi mwenyewe pia binafsi nitasikiliza kwa umakini sana, kwa sababu hivi vitu ambavyo wanafundisha hata mimi pia navihitaji. Kwa naomba mnisaidie kwa makofi na vigeregere tumkaribishe brand new manager Emmanuel Kombo. Emmanuel Kombo amemaliza manager yake ndani ya muda mfupi sana na miezi michache. Huu ni mwezi wake wa pili kama sikosei tangia awe manager, na ni mtu ambaye ametumia social media na hisi asilimia kama 90 ya biashara yake mpaka anaenda manager ametumia social media. Kwa hiyo tunamsikiliza mtu ambaye sio tu amesoma social media, hapana, ameifanyia kazi na matokeo pia vile vile amepata. Kwa hiyo karibu sana Emmanuel, karibu sana, tuko tayari kukusikiliza na unaweza uka take over kuanzia sasa. Karibu sana Emmanuel.
Asante sana kiongozi, na cha kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa hii nafasi na pia nikushukuru wewe kiongozi wangu na kiongozi wetu mkubwa kwa hii nafasi ya kunipatia ili kushare mambo machache nayo yafanya mimi pamoja na timu yangu kwa ajili ya kuelimishana na kupeana tips za hapa na pale. Na pia nawapongeza sana na nawashukuru sana watu wa Burundi. Kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kushare na nitashare vitu vingi zaidi kwenu nyinyi. Kwa hiyo ninachoomba tu ni umakini na usikilizaji wenu. Kwa majina kama alivyonitambulisha kiongozi wangu, naitwa Emmanuel Pius Kombo na nimemaliza chuo kikuu mwaka jana pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, na namshukuru Mungu nao nipo mtaani na nipo ni brand new manager na naifanya hii biashara full time. Yani I'm so excited kwa ajili ya hiyo na hii nafasi na kwa ajili ya kampuni yetu. Kwa ufupi, historia yangu fupi, mimi nilianza mwaka jana, amini mwaka juzi 2019 mwishoni, baada ya kukutana na hii fursa, na nilianzia chini sana. Nilikuwa sijui chochote kuhusu social media, sijui kuhusu mfumo wetu ambavyo unavyofanya kazi, ila kwa ajili ya training na kuelekezwa na mimi kujifunza zaidi, nilibahatika kufahamu na kuifahamu social media kwa uchache, na nikaitumia hivyo vitu vichache nilivyovitumia ndivyo hivi ambavyo leo hii nitaenda kushare na nyinyi. Na mi kupitia social media imechange vitu vingi sana kwangu, na nimeweza kuwasaidia vijana wengi zaidi kupitia tu social media. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao unahamia sana kwenye mitandao ya kijamii, hivyo ni itakuwa ni vyema zaidi na pia na sisi tukahama nayo. Na kwa ufupi zaidi, leo nitaenda kufundisha tips chache chache ambazo zinazohusika katika mauzo, na ukizizingatia unaweza ukabadili kitu chochote kile kwa kile kitu unachokifanya. Na naomba nichukue nafasi hii sasa kuendelea na training yangu hapa. Na cha kwanza katika upande wa social media na pia upande wa mauzo, leo nitagusa vitu vitatu. Cha kwanza nitagusa namna gani ambavyo tunaweza tuka marketing bedroom package, yani zile bidhaa zetu ambazo zinagusa mfumo mzima wa uzazi ziende kwa package. Unajua kuna umuhimu zaidi wa kuuza kitu kwenye package. Cha kwanza kitakusaidia upande wa CC na cha pili kitamsaidia mteja. Unajua mteja unapompatia multimarker peke yake sometimes anaweza asipate matokeo, na asipopata matokeo kidogo inakuwa ni challenge. Ila unapompatia package bidhaa zaidi ya moja, tafasiri yake una uhakika wa huyo mtu. Na cha pili tutaenda kuelekezana namna gani ambavyo una uwezo wa kucontact na mteja mpaka kununua. Na cha mwisho tutafundishana hapa namna gani ambavyo unaweza kufanya closing na kumake follow up. Kitu ambacho nachoenda kuanza nacho hapa ni kitu ambacho nitaenda kugusia tips muhimu sana kwenye upande wa mauzo. Ningependa kwanza tuanzie hapo kwenye namna gani vitu gani ambavyo tukivizingatia vitatujenga kimauzo kwa ujumla, aidha wewe una marketing bedroom package au una market bidhaa za uzito, ila hizi tips chache ambazo naweza kushare zitatujenga sana. Na cha kwanza kitu ambacho nilichokiandaa ni kufahamu kwamba unapoingia kwenye namna gani ya kuuza, lazima kwanza uelewe upana wa biashara yako upoje, upana wa product yako ipoje, na ni nani au ni mtu gani ambaye unaenda kumuuzia. Sasa kwa mfano nikitolea mfano kwenye upande wa bidhaa za mfumo wa uzazi, mfano labda maybe nguvu za kiume, lazima kwamba hapo unajua kabisa hapa naenda kumuuzia ni jinsia ya kiume. Sasa ni approach ipi ambayo nitakayoitumia kuwafikia, na kwa kila approach nitakayoitumia nipo tayari kwa kiasi gani kwa kuinvest iza muda wangu au pesa na kadhalika, ili mradi kumfikia yule mtu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha kukifahamu wakati una choose kitu gani uspecify au kitu gani uende kukihudumia. Na kitu cha pili, ukishafahamu kwamba ni vitu gani vya msingi ambavyo unaenda, ni njia gani sahihi unaenda kuitumia, ni watu gani sahihi ambao unaenda kuwapata, lazima pia uvunjevunje hiyo mikakati yako katika malengo. Najua ni vyema zaidi kama tukifanya au tukiwa tunajiwekea malengo angalau hata madogo madogo ambayo tunaweza tukaya achieve kwa muda mfupi, aidha ni lengo la wiki, lengo la siku. Na kwa mfano unaweza ukajiwekea tu kwamba leo ni siku leo mpaka siku ishe ni simu ngapi nipige kwa siku za wateja, ni simu ngapi nipige simu za kuomba referral, then kwa mwezi nitengeneze faida kiasi gani. Na usisahau kucompare na CC. Unajua CC ni pesa. Kwa hiyo ukishajiwekea lengo kwamba leo hii mwezi huu nataka nitengeneze kipato cha maybe pesa za Kitanzania shilingi maybe 1,200,000 na kadhalika. Unaona, hiyo inamaanisha ufanye zaidi ya 5 cc. Kwa hiyo hilo lengo ushalivunja kuwekea kwenye mikakati. Sasa kipimo chako wewe ni kufanya 5 cc. Then unakuja kwenye mikakati namna gani ambavyo unaweza ukafanya 5 cc na pia ukawa unapata referral kwamba mwezi huu nimefanya 5 cc, nimeachieve lengo langu au sijaachieve? Kama sijaachieve, ni vitu gani vya kuongeza, vitu gani vya kupunguza? Tukishakuwa na hiyo tamaduni itatupelekea urahisi zaidi. Na ukishafahamu hivyo, basi kuna hichi hapa kitu cha tatu ambacho nacho ni cha muhimu sana, kwa maana kwamba fahamu kwamba wewe uko pale kwa ajili ya kumsaidia mtu, yani umuuzie, umpatie huduma mtu kile anachokihitaji. Unajua sometimes attitude za wateja wetu au mindset za wateja wetu, kuna wateja ambao wanajua kabisa watu aina fulani ni wenyewe ni wafanya biashara. Sasa wakisha kuweka katika hilo grupu, sometimes inaweza ikawa ngumu kumshauri, ila utakavyojiposition kwamba wewe haumuuzii, ila una lengo la kumpatia huduma, kumuelimisha kulingana na tatizo lake, and then ndio unakuja kwenye product sasa zile ambazo zinaenda kumsaidia yeye katika changamoto yake. Sasa hii ni kitu cha muhimu na cha msingi zaidi, tukijikita kwamba Tunamuuzia mtu kile anachokihitaji, tumpatie elimu, tumpatie uelewa wa kile anachokipitia, and then tuwe wabunifu kwa kile njia ambazo tutakazozitumia. Hilo litakuwa ni la msingi zaidi na litatubadilisha katika upande wa mauzo ya aina yoyote yale. Na kitu kingine cha muhimu zaidi, jamani, tuwe creativity, unaona, na pia tuwe makini kwa njia tunazotumia. Kwa mfano watu ambao tunaodi na social media, tuwe tunajaribu, yani tusizoeleke. Kama umetengeneza posta yako ya tangazo, basi usiitumie hiyo kila siku. Leo unaweka hiki, kesho unaweka hiki hapa, ili mradi kumvutia yule mtu ambaye anasoma. Na pia tujifunze zaidi skills za kuuza. Unajua skills huwa zina hatuishi kujifunza, unaona. Kwa hiyo kila siku inabidi tujifunze zaidi kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Google na kupitia watu wanaofanya vizuri. Tusisite pia kuomba referral, kupata njia nzuri ya kuomba referral. Unaona, tukishajenga hii attitude inakuwa ni rahisi zaidi na biashara yetu inakuwa ni rahisi zaidi. Na kingine cha muhimu zaidi, lazima tujiwekee kwamba na tujue kwamba kuuza hakutokei kama emergency kwamba leo tu umetafutwa. Hapana, ni mikakati ambayo unayohitaji kuiweka uuze kwa malengo. Lazima uwe na maswali ambayo unapenda kujiuliza, ni watu gani ambao unawatarget? Unaona, labda unadili na bedroom package. Kwa hiyo na watarget watu wa umri fulani, maybe kuanzia miaka 30 mpaka miaka 50. Kwa nini unawatarget? Ukishajiuliza hilo itakupa urahisi zaidi. Maybe kwa sababu unawatarget asilimia kubwa, hao ndio watu walioko kwenye ndoa, na kama walioko kwenye ndoa, ina maana kwamba changamoto wanazopitia wewe unazo solution ambazo unaweza ukawapatia. Na kitu kingine unaweza ukajiuliza kwamba anapokuja mtu, kabla sijamuuzia, ni vitu gani vya msingi nitakiwa nimuulize na kwa nini nitakiwa nimuulize? Sasa ukiwa unaona kwamba mteja anakuja, wewe anahitaji multimarker, unakimbilia kumpatia bila kujaji kwa nini nimuuzie hii, kwa nini nimpatie hii. Hiyo itakufanya kidogo soko kuwa gumu, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawahitaji multimarker, wanahitaji bedroom package, au tuna package mpya inaitwa Machoman package yenye bidhaa 7. Sasa ukiona vitu hivi kuhoji inakuwa ni changamoto, basi hebu rudi kwenye training na maelekezo mengine muhimu ambayo yanaweza yakakupelekea wewe kumaster hivyo vitu. Na ukisha master namna gani sasa ya kuwahoji, kuuliza, inakupa wewe urahisi zaidi, na unaweza ukapractice hii hapa njia ambayo mimi mara nyingi huwa napenda sana kuitumia kwenye upande wa social media, kwa sababu mtu unaokutana naye haumfahamu na atakutafuta wewe kwa ajili ya changamoto fulani, unaona. Basi kuwa na vitu ambavyo vinakuguide. Mimi huwa natumia hii hapa ask, listen and act. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba nakuwa msikilizaji. Unajua ni mbaya zaidi kwamba mtu anakuja ila wewe unamdominate katika maongezi. Hebu mpe muda akuelezee ni vitu gani anavyojisikia, ni vitu gani anavyopitia, na pia muulize. Baada ya kumuuliza na ashakujibu, hapo ndipo una uwezo sasa wa kuchukua kitendo cha kumwelezea na ukampatia solution ya hicho kitu. Na kwa kufanya hivyo, then tunafahamu kabisa sisi tupo katika industry ambayo inatuhitaji sisi ni viongozi, na kama viongozi lazima tuchukue responsibility. Tips zozote zile ambazo unazozipata tujifunze kumaximize, kwenda nje ya uwezo wetu, kwenda kujifunza zaidi, and then tuje tuifundishe team kwa tips ndogo ndogo ambazo tunazopitia, ambazo tunazozifanya. Kama wewe umekuwa na uwezo au kuelewa kwamba na namna gani ninavyoweza kuongea na mteja, namna gani ninavyoweza kumhudumia mteja, basi hivyo hivyo unatakiwa sasa uchukue responsibility ya kuwafundisha timu yako. Kwa kufanya duplication hiyo itatupa uwezo na umakini zaidi wa kufika mbali zaidi. Na kitu kingine katika upande wa misingi ya mauzo, hebu tujaribu kufanya kazi katika mifumo iliyo sahihi. Tunashukuru Mungu kwamba kampuni yetu ina company policy, ina misingi yake, na pia lazima tuwe tunafanya maamuzi ya kujitafakari udhaifu wetu uko wapi. Maybe mimi udhaifu wangu kwamba kuongea na mteja inakuwa ni changamoto.
Sasa ni vitu gani ambavyo naweza nikaviweka ili mradi hii changamoto ni isiyo tena changamoto? Tukiwa na mtindo kwamba tuna improve pale tunapokosea, inakuwa ni rahisi zaidi, na pia kufanya kazi katika misingi sahihi, kufata itifaki zote za kampuni, na pia kujifunza zaidi namna gani ya kufanya presentation, namna gani ya kuongea na mteja. Sometimes hata mteja wa social media uishi tu kuchati naye, sometimes utahitaji kukutana naye. Sasa hivyo vyote lazima tujifunze zaidi, na kitu kingine lazima tu develop our attitude. Unajua tupo katika industry ambayo watu wanatuona sisi tunaonekana vipi sasa kwa hao watu ambao wanatutizama sisi. Lazima tuishinde uoga wetu. Kuna baadhi ya watu sasa watu wapya inakuwa ni changamoto sana kuongea na mteja, anakuwa ana kitete sijajua hapo kama mtakuwa mnanielewa, yani ule uoga, unaona. Na kama unampresentia mtu kuhusu bidhaa, unamuelezea kuhusu mtu changamoto yake, na wewe hauna uhakika au yani una uoga fulani, unaona, ambapo upo ndani yako kidogo, mtu itakuwa ni ngumu yeye kufanya maamuzi, kwa sababu kwa asilimia kubwa watu tunaokutana nao wenyewe wanahitaji information. Sometimes unakuta hawajui chochote kile kuhusu bidhaa. Sasa wewe ndio unauelewa hicho kitu. Kwa hiyo tukiwa tuna uwezo wa kuwaelezea pasipo uoga, unaona, tukatoka zile kwamba sisi tunaweza na tuna uwezo wa kufanya kitu fulani, unaona, na pia tufanye kitu kwa consistency, tuwe na furaha, yani always tuwe excited. Unajua ukiwa na furaha, mtu yote anatamani kuongea na wewe, mtu yote hasiti kushare na wewe. Sasa tukijilimit hapo, attitude yote tunaonekana muda wote tuna huzuni kidogo, itakuwa ni changamoto, na itakuwa ni changamoto sio tu kwenye namna gani ya kuuza, hata namna gani ya kusponsor itakuwa ni changamoto. Na kitu cha mwisho ni kumaximize muda wetu, na hichi ni kitu cha muhimu sana kwa malengo yetu binafsi, malengo ya kibiashara, kwa activities zozote tunazozifanya. Activities unaoifanya leo, hebu jipe muda angalau wa miezi 6 mfululizo, huku unaifanya vile vile. Watu wengi huwa, mwenyewe ilikuwa ni changamoto zamani, kipindi ndo najaribu natafuta namna gani ya kumaster social media, ilikuwa nafanya wiki moja, maybe namlipa mtu au maybe natangaza wiki moja, baada hapo naacha. Tafasiri yake nilikuwa sijipi muda kwamba hichi kitu kinahitaji muda ili kinipe matokeo mazuri zaidi na ya mwendelezo. Mimi nilichokuwa nakihitaji tu kwamba ninapofanya matangazo hapo hapo nianze kuuza, bila kuelewa kwamba kila kitu kinahitaji muda wake. Wakati huo uwe na uwezo wa kukifanya consistent, hiyo itakupa matokeo makubwa na mazuri zaidi kwa chochote kile unachokifanya. Sasa baada ya kujua hizi tips za muhimu, basi hebu tuende kuangalia sasa na kuwaelewa sasa ni wateja wetu ni wateja wa aina gani, watu tunaokutana nao ni watu wa aina gani, unaona, na soko letu lipo soko, hebu tulielewe soko, na hiyo ukishalielewa halikupi shida kabisa. And then tutakuja kuelekezana namna gani sasa ambavyo unaweza ukafanya ads Instagram na vitu gani ambavyo vya kuzingatia. Leo nitabezi kwenye bedroom package. Kwa maana hiyo nitagusa kwenye afya ya mfumo wa uzazi upande wa mwanaume, na kuna hii hapa formula ambayo huwa ni concept nzima ambayo inaelezea uhitaji au soko tunaokutana nalo ni soko la namna gani. Ni inaitwa the large marketing formula. Hii formula ina category tatu, I mean category nne. Ukishazielewa hizi hapa hautopata shida yoyote kwenye upande wa social media. Maybe sio social media tu, kuna njia nyingine. Uzuri mwongozo wa Kwenda Manager unatuelekeza vizuri zaidi, ila leo tuko hapo kwa ajili ya kuongea zaidi kuhusu social media. Hii hapa ni formula ambayo nimeitoa kwenye kitabu kimoja cha Sales Like Crazy. Wamejaribu kuelezea kuwa kwa chochote kile unachokifanya au biashara yoyote ile ambayo unayoifanya utakutana na watu au makundi ya aina nne. Nitaanza kuelezea ile kundi la kwanza kabisa, ila hapa kundi la kwanza la 3%, ila hapa hawa 3% wanaitwa buying mode, kwa maana kwamba unapoweka tangazo lako, umeseti tangazo lako social media, hao wapo tayari kununua hapo hapo, yaani wenyewe wanauelewa na wanaufahamu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo anapoona tu tangazo lako hapo hapo ananunua. Sasa ukiangalia kidogo ni asilimia chache sana katika 100% ni 3%, na watu wengi zaidi huwa tuna concentrate sana na hawa watu hawa, hii 3% hii, bila kufahamu kwamba kuna asilimia kubwa nyingine ambayo ya watu ambao wenyewe ukiweka tangazo lako watakuulizia ya sasa hii 17% na 20%, hawa watu wanashabiriana. Hawa watu always wako kwa ajili ya kutafuta information, yani anauelewa kwamba ana changamoto fulani, maybe ni upungufu wa nguvu za kiume, anaelewa kabisa mimi sina upungufu wa nguvu za kiume, ila hana uelewa ule wa kitu gani sahihi nitumie kuondokana na hizi changamoto. Sasa hawa watu hao 7% wanashabiriana, 7% na 20%, hawa watu wanashabiriana. Wao kazi yao ni kutafuta information, right information ya kitu gani watumie, kitu gani sahihi watumie kwa ajili ya changamoto yao. And then watakavyoona tangazo lako ndio watakufuata. I say, hii huduma yenu ipoje? Hii Multimaca ipoje? Hii AJ Plus ipoje? Unaona, utamuelezea. Ukishamuelezea then atakuuliza bei. Atasema okay, hebu ngoja nijipange. Wakati yeye anajipanga, pengine uwezo wa kununua nao, ila kwa sababu bado anatafuta information, yani ile clear information, unaona, ya kujiridhisha kwamba hii kitu ninachoenda kutumia basi kina manufaa kwenye changamoto yangu. Sasa hapa inamaanisha nini? Kitu kinachomaanisha, kitu cha kwanza, jamani FBOs, lazima tuinvest katika knowledge, sasa kitu tunachokifanya. Unadili na mfumo wa uzazi upande maybe wa nguvu za kiume, lazima uelewe kwa maana kwamba changamoto na mechanism, kwa nini mwanaume hadi anafikia hatua ya kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Ukishaelewa hapo, itakupa una urahisi zaidi wa kuconnect na mteja. Na hawa watu hawa 17%, 20% na hata tutakuja kuangalia hii 60%, uta uwezo wa kuwahandle na pia uwezo wa kuwakamata. Then ukishakuwa na huo uelewa kwamba bidhaa fulani inatumika katika changamoto fulani na kwa nini inatumika katika changamoto fulani, ushamuelezea changamoto yake, ushaelezea manufaa ya bidhaa, basi inakuwa ni rahisi zaidi kuconnect na hawa watu, automatic utawawini hii 7% na hii 20%. And then kuna hapa 60%. Hawa watu ndo asilimia kubwa ambao wengi tunakutana nao. Sometimes wanakuwa kwa asilimia kubwa hawana uelewa sahihi kuwa wana changamoto au wanajua kabisa wana tatizo, ila hawajui kwamba ni vitu gani ambavyo vilivyopelekea hiyo changamoto. Kwa hawana right information ambayo inawafafanulia kwamba hii changamoto yako ipoje, na hawana information kwa maana kwamba hawana uelewa wa kitu gani sahihi cha kutumia ili kukizi au kuondokana na changamoto yao. Sasa tafasiri yake hawa, kama una knowledge ya kutosha juu ya changamoto na pia una uelewa wa kutosha juu ya namna gani ambavyo anaweza kaondokana na hiyo changamoto, basi hawa watu ni asilimia kubwa sana ambao huwa tunawapoteza wengi, kwa sababu mtu atakuja ameona tangazo lako Multimaca, atabonyeza, atakuja hii inauzwaje, utamwambia bei and then utaishia hapo. Kwa hiyo hautopata nafasi ya kumuelewesha, na kama asipoelewa ni ngumu sana ku make decision ya kununua, kwa sababu anakuwa hajaona value ya kwa nini atumie huduma yako, kwa nini atumie supplement zako. Sasa kitu ambacho ninachokimaanisha, jiwekee basi utamaduni wa kusoma zaidi na kuwaelewa hawa, tuelewe tatizo, unaona, tuelewe bidhaa zetu na tuelewe zina nini ndani ambazo zinaenda kusaidia. Ukishaielewa sasa hizi steps zote nne, itakuwa ni rahisi zaidi wewe kufanya biashara, na pia haitokuhofu, haitokupa shida hata unapoanza kufanya biashara, kwa maana kwamba hata mwezi wa kwanza ukiuza kidogo, mwezi wa pili ukauza kidogo, unaona, haitokupa shida kwa sababu unajua hapa mimi hao watu wanaotangaza wanaonunua ni 3%, ila hawa ni wale watu ambao wanahitaji information. Katika process za kuhitaji information Basi watakuwa wanajipanga kwa ajili ya huduma, na hawa ndio watu wengi zaidi ambao wengi huwa tunawapoteza na hela ndo ziko hapo. Kwa hiyo jamani, FBO wenzangu hapo, tujaribu kuielewa hii hapo na then tujaribu kusoma changamoto zao na pia ufafanuzi zaidi juu ya namna gani ambavyo wanaweza wakaepukana navyo. Sasa ukishalielewa hapo, then tunakuja sasa namna gani ambavyo tunaweza tuka marketing hii sasa bedroom package. Katika package tunavyozungumzia package au bedroom package, hizi ni bidhaa, ni mjumuiko wa bidhaa zaidi ya moja ambazo zina specific zinaenda kugusa afya ya mfumo wa uzazi kwa ujumla. Nikimaanisha na hapa tuna bidhaa, kwa mfano kuna hii hapa tunaita bedroom package ambayo ina bidhaa tatu. Hii hapa ambayo ina Aji Plus, ina Multimaca na ina Aloe Vera Gel. Unaona, hii ni moja ya powerful sana bedroom package ambayo ukimpatia mteja yoyote yule atapata matokeo mazuri, na pia uta make sure kwamba ukimfanyia follow up ya kutosha, proper follow up, utakuwa na uwezo wa kumuuzia mara kwa mara. Na sio tu package hii hapa, kuna package hapa nimeiweka ambayo inaitwa Men Vitality ambayo ina Multimaca, ina aloe vera gel na pia ina Vitalize for men. Na sio hizo tu package, wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukaona nikiweka bidhaa fulani na fulani basi inaweza kawa ina matokeo mazuri, ili mradi Aji Plus, Multimaca, Vitalize zisikose miongoni mwa bidhaa ambazo tutakazozitengeneza. Na tunamshukuru kiongozi wetu mkubwa Alphonse Chelato, hapo nyuma alituelezea juu ya package moja inaitwa Macho Man Package ambayo ina mjumuisho wa bidhaa saba. Sasa inakuwa ni nafuu zaidi kuuza in term of package, kwa maana kwamba cha kwanza kwenye upande wa profit inakuwa ni nzuri zaidi, na cha pili kwenye upande wa CC inatusogeza wewe kwako 4cc inakuwa sio issue tena, 5cc inakuwa sio issue tena. Na cha kingine kuna garantia kubwa sana kwa mteja. Unajua wateja tunaodili nao ni watu ambao wanakumbwa na changamoto nyingi. Mtu anaona maybe ana changamoto ya nguvu za kiume, maybe ameathirika labda na kujichua, kumbe ana changamoto zingine, sukari, pressure. Sasa unapompatia maybe hii bedroom package ambayo ina aloe vera gel, kuna vitu ambavyo na kuna mabadiliko ambayo atakayoyapata ambayo mwisho wa siku atakushukuru sana. Sasa tukishazielewa sasa hizi package ambazo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia sasa niiwekeje. Unaona, unaweza ukasukuma bedroom package hii hapa au hii hapa au ukasukuma ya aloe vera gel na Multimaca, nao bado ni package. Sasa hebu twende tukaangalia sasa ni njia zipi ambazo unaweza ukatumia sasa katika kumarketing hizi package. Leo tutagusa upande wa social media, na kama tunavyoelewa kwa asilimia kubwa sasa hivi watu wengi zaidi wameshift katika mtandao wa kijamii, yani hizi social media, tukizungumzia Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine ya kijamii, Instagram bila kuisahau. Then leo tutaenda kuona ni namna gani na ni kivipi ambavyo tunaweza tukatumia social media ku maximize mauzo yetu. Na kwa leo nitaenda kugusia tools za social media, kuna Facebook Ads and Instagram Ads, na leo specific nitaenda kugusia haswa namna gani ambavyo unaweza ka marketing upande wa Instagram Ads kupitia Instagram Ads, unaona. Ila pia unaweza ukajifunza zaidi pia kwenye Facebook Ads, ila leo tutaenda kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukatumia hii Instagram kufanya matangazo juu ya bidhaa zetu ambazo tulizo nazo. Na tukianza na hii Instagram, cha kwanza lazima uwe na akaunti ya Instagram, na asilimia kubwa watu wengi zaidi hapa tuna akaunti za Instagram, japokuwa baadhi yetu sasa kwa watu wapya au maybe ulikuwa ufahamu, maybe account unayotumia ni ya personal account, yani ile account binafsi. Then kitu kimoja tu unachokihitaji ni wewe sasa kuiconvert hiyo personal au kuiswitch personal account kuelekea kwenye business account ili uweze kukupa urahisi wa kufanya matangazo yako, na pia option mbalimbali za kibiashara ziko pale. Na kwa wale ambao hawana akaunti ya Instagram ni simple sana, download application ya Instagram. Ukisha download Then jisajili pale, kisha utaenda kufuata procedures zifuatazo. Kama maybe wewe unatumia una account ya mtu ya kwako binafsi and then unaweza ukashift kwenye account ya biashara. Sasa kuna steps ambazo nitakazozielekeza hapa ambazo ukizifuata kiuhalisia, and then utafanikiwa kuibadili akaunti yako kutoka akaunti ya binafsi kuelekea akaunti ya biashara. Kuna hizi hapa steps ambazo unaweza ukazifanya. Then unapoingia kwenye akaunti yako ya Instagram, kwenye profile yako upande wako wa kulia kuna vidoti vitatu. Vile vidoti vitatu ukibonyeza itakuja upande imeandikwa setting. Then bonyeza setting. Ukishabonyeza setting itakuja upande wa accounting. Then ukishaibonyeza hii accounting itakuja upande wa kuswitch personal account kuelekea kwenye business account. Sometimes unaweza usiandike business account ikaandika professional account au creator account. Then wewe bonyeza. Ukishabonyeza itakupa option kwamba nao unaweza ukaconnect hiyo account yako ya Instagram na page za Facebook. Na ukishakamilisha hapo kuconnect ni simple sana. Then kuna zile details za msingi ambazo unaweza ukaziingiza kwenye profile yako kama majina yako ya kibiashara zako, website yako, and then utamaliza hapo. Hapo utakuwa ushamaliza ku create business account. And then kitu kinachofuatia, wewe anza kuposti bidhaa. Unaona sasa hapo kwenye kuposti tuwe makini kidogo, natakiwa tuwe wabunifu. Unaweza ukawa unaposti bidhaa, ila sio siku zote uposti tu bidhaa. Hebu jaribu kuwa unaposti na elimu, kwa sababu kama tulivyoangalia mwanzo, kwa maana kwamba tujiposition katika namna gani ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo hebu siku nyingine unaweza ukaposti tu maelezo machache, maybe unajifafanua changamoto ya mfumo wa uzazi wa mwanaume, maybe nguvu za kiume. Watu wanapenda sana kupitia kuona kwamba ana changamoto kiasi gani, ukubwa wa changamoto yake ipoje. Kwa hiyo ukiwa na posti unaweza ukajiweka ukaangalia kwamba either ni posti product na knowledge kwa ujumla au ni posti knowledge peke yake. And then mteja anapokutafuta wewe mwenyewe ndio unaenda kumrecommend. Kwa mteja ajui kwamba wewe unadili na bidhaa za aina gani. Yeye anachokifahamu maybe una post tu, I mean unatoa ushauri. And then ukishamaliza hapo, and then usisahau katika kuposti testimony. Wateja wanapenda sana testimony na testimony zinauza sana. Nikimaanisha testimony ni zile feedback. Umemuuzia mtu Multimaca, then fuatilia feedback zake, fuatilia anaendeleaje, then akikujibu kwamba I say hii bidhaa iko poa, screenshot, hide zile ili kumlinda naye kumjenga, mini kulinda heshima yake, hide vitu vinavyomuonyesha and then ile caption yake iposti. Ukishaiposti mtu akija pale akiona mtu anaisifia, lazima naye atamani kuipata hiyo. And then unaweza kuona posti activities zako kwa siku zile za kufanya packaging, delivery. Watu wanapenda kuona kwamba kuna kitu kinaendelea, huyu mtu ambaye nataka nipatie huduma, kuna kitu anachokifanya kwa siku. Aone ukiwa ofisini unafanya oda. Zote hizo ni vitu vya muhimu. Na baada ya hapo sasa, ukishamaliza kuposti, kinachofuatia tu ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya ads. Kupitia Instagram kuna option mbili. Option ya kwanza, una uwezo wa kuwalipa ma influencer. Nikizungumzia ma influencer, hao ni watu maarufu au watu wenye kidogo wenye title, unaona, ambao wanatembelewa sana na watu mbalimbali. Kwa hapo Burundi unaweza ukatafuta watu kama watangazaji, unaona, watangazaji haswa wa michezo. Unajua unavyodili na package za amini bidhaa za mfumo wa uzazi upande wa mwanaume, kama utatumia hawa watu maarufu, basi hebu jaribu kutafuta watu ambao wana contact, amini watu wanaotembelewa sana na jinsia ya kiume. Sasa hao watu ni kama wanamichezo, watangazaji wa habari za michezo, unaona, wasanii, msiwaogope wa text. Watu wana shida sasa hivi, mtu anahitaji naye kupata kipato chake cha ziada. Kwa hiyo unapomtext, ili mradi tu Mnakubaliana upande gani wa bei utakayomlipa, unaona, then unamlipa. Ila kabla hujamlipa lazima uangalie vitu vichache kwake, uangalie ana influence kiasi gani, angalia zile likes za posta yake za mwisho, za mara mwisho kuiposti, angalia upande wa video anazoposti anatembelewa na watu wangapi, unaona, angalia comments. Hivyo ni vitu vya muhimu katika hapa namna gani ya kuwalipa watu, na ukipata mtu sahihi utauza sana, kwa sababu watu, cha kwanza umemtumia mtu ambaye ni maarufu, wanamwamini. And then kitu cha pili, watu wanao contact nayo asilimia kubwa unakuta wanajielewa. Kwa hiyo unavyoanza kufanya kucontact nao inakuwa ni rahisi zaidi. Cha msingi tu uwe na taarifa sahihi na muhimu, namna gani ambavyo unaweza ukawahandle. Sasa tukiachilia hawa ambao ni simple sana kuwapata, ni kuingia Instagram, then angalia ni mtu gani ambaye ni maarufu. Unaona, kuna wengine watakataa, kuna wengine watakubali kufanya nao kazi, basi fanya nao kazi waliopo tayari. And then hebu tuje tuangalie hili kundi kubwa, na ni kundi nzuri sana la promotion kupitia Instagram. Namna gani ambavyo unaweza ukafanya promotion kupitia Instagram. Sasa hapa kuna tips ndogo ndogo ambazo unaweza tukazi clear namna gani ya kucreate ad. Kumbuka hapo ushamaliza posting na kadhalika. Then kwa sababu ushaitani akaunti yako kuelekea kwenye akaunti ya biashara, basi posta yoyote utakayoiposti chini yake itakuandikia neno promote. Mbeleni tutaangalia hapo demonstration namna gani ambavyo tunavyoenda. Unaona? Ila hapa hebu tuangalie zile steps ambazo unaweza ukazifanya ukazifuata. Cha kwanza, post ile post ambayo unahitaji kuitangaza. Na kumbuka kuna sheria za Facebook Ads, zile policies ambazo zinazohusiana na matangazo. Kwa sio kila posti ambayo itakayokubali. Angalia posti ambayo haimuonyeshi mtu viungo vyake. Angalia posti ambayo ipo clear, unaweza kutumia posta ya bidhaa au isiyo ya bidhaa. And then weka caption yako nzuri, isiwe na maneno mengi, na pia isiwe nataja maumbile au kuhamasisha upande wa masuala zima ya tendo. Jaribu kwenda indirect way. Hapo utaepusha masuala ya kuwa disabled na masuala mengine. And then ukisha iposti, chini ya hiyo posti kuna maneno mawili unaweza kuyakuta, either promote post au boost post. Yoyote utakavyovikuta pale, ukishaibonyeza sasa hapo, unaona itakuletea katika kusetting au customize tangazo lako. Na kitu cha kwanza ambacho utakachokutana nacho ni watu watakuuliza kwamba hili tangazo lako ambalo unaenda kulipromote, watu nataka waje wapi? Either wa visit profile au waje website. Website hapo ni kutegemeana na website ulioiweka, either watu waje WhatsApp au waje kwenye website yako au waje direct DM. Unaona, yani DM nikimaanisha kwamba ni zile message zinazokuja Instagram moja kwa moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaangalia hapa unataka wateja wapi waje. Zote ni option nzuri, wewe unazibadilisha mara kwa mara. Na kitu cha pili itakuletea namna gani ambavyo unaweza kufanya audience targeting. Andika jina lako, andika location, mfano huko ulipo ni Burundi. Weka interest, unaweza isiwe ya muhimu sana, unaona. And then unaweza ukaweka age, na age kwa sababu unaenda kugusa mfumo wa uzazi, hebu weka age kuanzia miaka 27, miaka 26, ambao wale watu ambao wapo serious kidogo, unaona. And then endelea, then utamaliza. Hebu ngoja tuangalie hapa namna gani sasa ambavyo tunaweza tukaweka. Kuna tangazo ambalo nilikuwa nimeliandaa hapa. Hii ni moja ya peji yangu ambayo ninayoitumia, na ukiangalia hapa ni baadhi ya posti ambazo nilikuwa nimeziposti. Naona hapa inaonekana kidogo kiupana zaidi, ila nadhani tutaelewana tu. Unaona kuna post hapa nilikuwa nimeiandaa, hii hapa posta, unaona, na hii hapa posta nilikuwa okay, niko najaribu hapa Kuiplay. Tunajaribu hapa kuiplay, naona hii ni demonstration ambayo nilikuwa nimeiandaa namna gani ambao unaweza tukafanya kwenye process nzima ya kurun ads. Okay, na nitaomba kiongozi wangu baadaye nitaishare ikikaa vizuri, ila ilikuwa inafafanua zaidi juu ya steps ambazo tulizotoka kupitia hapa, namna gani ambavyo unaweza ukazichukua hizi step kuanzia step ya kwanza mpaka step ya mwisho mpaka tangazo lako linavyokamilika, na ilikuwa inaelezea namna gani ambavyo utakapoposti na pia namna gani ambavyo wateja wako utapenda kuseti wateja wako waje wapi, and then ilikuwa inaelezea kwamba kwenye audience unaandika jina la tangazo, location unaandika tu Burundi, ukishaandika tu Burundi, chini yake utaandika country, kwa hiyo hiyo Burundi country, then utaweka, and then interest unaweza ukairuka ukaweka age and gender, na pia kitachofuatia tu ni budgeting. Budgeting tunashauri uweke kuanzia $3. Unaweza ukaweka $3 na kuendelea, na pia ni muda wa tangazo litakapofikia. And then ukishamaliza chini itakuandikia tu create ad, then ushabonyeza au click to promote. Ukishabonyeza tangazo lako linaruka. Ni simple. Na hapa ngoja tuendelee, and then nadhani ikikaa sawa tutarudi tuipitie, ila ni zile zile steps ambazo nilikuwa nimezielekeza mara kwanza. Sasa ukishakamilisha zile steps hadi ukaliruhusu tangazo lako liende moja kwa moja, kitu kinachofuatia hapo ni wateja baada ya kuja sasa, ni namna gani ambavyo unaweza ukawahendo, na hiyo ndo kwa kiasi kikubwa zaidi huwa kupata wateja huwa sio tatizo, ila tatizo ni namna gani ambavyo unaweza ukamfanya mteja akaenda kununua bidhaa yako. Na kuna steps ambazo naweza nikazielezea hapa. Kuna hii hapa ambayo huwa naitumia, ina steps hapa nne: ask, listen, act and close. Mteja tayari ushaseti tangazo lako, mtu ashaanza kukuja, watu washaanza kukutafuta kwenye tangazo lako. Maybe mtu kaja WhatsApp, maybe mtu kaja kakupigia simu, unahitaji bidhaa fulani. Ni vitu gani vya msingi sasa vya wewe kuconnect naye? Ukikimbilia kuconnect naye au kumuuzia kitu, inawezekana asione umuhimu sana wa huduma ambayo wewe unaitoa, ila utakapompitisha katika step ya kwanza mpaka step ya pia ya mwisho, ukafanya naye closing nzuri, lazima tu kuna vitu vinanili, kuna lazima tu connect naye vizuri, na huyo lazima mtu kama ana hela lazima anunue hapo. Kuna hii formula ambayo wanaitumia na mara kwanza nilikuwa nimeielezea ambayo inaitwa ask, listen, act and close kwenye upande sasa wa kucontact na wateja. Kivipi sasa mtu ambaye unaweza ukamtafuta, amini ambaye baada ya watu kukutafuta, then kuna kitu ambacho cha kwanza ambacho anakifanya ni kumsikiliza mtu. Jamani, FBO tuwe wasikilizaji wa kwanza, yani tusiwe watu wa sisi ndo tuna dominate maongezi. Na katika kusikiliza tuzingatie, amini kuuliza, tuzingatie vitu vitatu. Lazima ili mtu tumsikilize, lazima tumuulize kwanza changamoto yake ipoje. Tunadili na maybe mfumo wa uzazi, lazima umuulize kwamba changamoto yako ipo kwa muda gani, umuulize uzito wako upoje. Pia ni vyema zaidi ukafahamu pia magonjwa gani ambayo maybe ashawahi kupitia kama sukari, pressure. Hiyo itakusaidia sana katika kumfanyia recommendation ya kitu gani atumie, kitu gani umpatie. Na ukishamuuliza vitu hivyo, yeye sasa ataanza kujielezea. Akishaanza kujielezea, then utamsikiliza, msikilize. Ataelezea vitu gani anavyovipitia, maswali uliomuuliza atajibu. Msikilize kwa makini. And then ukishamsikiliza, njoo step nyingine ambayo ni ya wewe sasa kuchukua majukumu mzima. Na hii ndio sehemu ambayo wewe na kutofautisha wewe na mtu mwingine. Ukiwa na uwezo wa kuiteki hii part vizuri zaidi, trust, mauzo yatakuwa ni makubwa na mazuri zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambayo wewe nao kubeba. Baada ya mteja kukutafuta, umemuuliza, umemsikiliza, then sasa usikurupukie kwamba amekwambia ana changamoto ya nguvu za kiume, then ukakimbilia kwamba aisee, hiyo tuna bidhaa moja inaitwa Multimaca, tuna bidhaa inaitwa Ag Plus, tuna bidhaa inaitwa kitu fulani, hiyo itakusaidia. Hebu jaribu kumuelezea sasa changamoto yake ni ipi. Unaona, ifafanue. Ni kweli ana ufahamu na tatizo, ila inawezekana hana ufahamu na changamoto yake. Kama tulivyoelezeana kule kwenye ile formula yetu ya large market formula, tukaona kwamba karibia asilimia 97 ni watu ambao wanahitaji information. Basi hao ndo soko kubwa lilipo. Hebu tujitahidi kuwapa information iliyo sahihi. Tujaribu kumwelezea mtu kwa usahihi na uhakika mzuri. Tuelezee changamoto yake na bila kusahau tuelezee vitu muhimu, unaona, tukihusianisha na supplement tunazompatia. Sasa hapo unavyohusianisha na supplement, usitaje bidhaa moja moja. Kwa kila unavyotaja bidhaa moja moja, kuna kitu ambacho mteja atakinoti. Maybe anaweza akaipenda Multimaca peke yake. Then unapokuja kumpatia package anakuwa hakuelewi, ila utakapomhusianisha mtu na package, kwa sababu ushajua changamoto yake anayopitia, ushajua na uzito kiasi gani, and then maybe pengine hatakiwi kuanza na za mfumo uzazi, anatakiwa kuanza na package ya maybe program ya C9, asafishe kwanza mwili. Sasa hiyo ndio itakupa urahisi zaidi. Sasa ushamuelezea hapo changamoto yake, ushamuelezea then ina uwezo wa kutatulikaje na bidhaa zetu, and then kuja kumuelezea sasa package zetu. And then package ambazo unaweza ukazigusia ni bedroom package ambayo ni Ag Plus, Multimaca na Aloe Vera Gel. Pia kuna ile package nyingine, sometimes tusikomae tu kumrecommend mtu tukampatia bedroom package maybe hiyo ya laki moja ya Ag Plus, Multimaca na Aloe Vera Gel. Unaweza ukampatia tu ya Vitalize na Maca au Ag Plus na Maca, au pengine akaanza na Aloe Vera Gel na Multimaca, unaona, na umfafanulie kwa nini unamrecommend hii hapo. Na pia kitu cha kingine cha muhimu zaidi ni wewe sasa kumwelekeza na kumfuatilia kuanzia anavyotumia mpaka atakapomaliza. Hivyo ni vitu vya msingi na vya muhimu sana. And then kitu kingine sasa ambacho wewe baada ya kumwelezea, then unafanya naye closing. And then fanya naye clear closing, kwa maana kwamba usiruhusu mteja akufanyie closing, wewe ndio mfanyie closing, na hiyo itakupa unafuu zaidi kwenye follow up. Watu wengi tunashindwa kufanya follow up kwa sababu hatukuclose vizuri na mteja. Then close naye kwa vitu gani? Cha kwanza mwambie bei ya package. Unaona kama ni package ya Ag Plus, Multimaca na Aloe Vera Gel, then mwambie package yake. Then mpe option ya package tatu, then wewe msikilize anataka aanze na package ipi. Tena unamuuliza, je, wewe unataka tuanze na package ipi kati ya hizo? Atakwambia naomba tuanze na package ipi. Okay, sasa hivi naweza nikakuletea, wewe uko wapi au unapatikana wapi? Then ukishambana hivyo kwamba sasa hivi, then yeye atakwambia aisee, kwa sasa hivi sipo vizuri, au unapatikana sehemu fulani, naipataje? Then unamalizana naye. Then tunakuja kwenye wale watu ambao ndio asilimia kubwa ambao hawanunui hapo hapo, ambao tutamake nao appointment. Then hiyo appointment lazima iwe ina muda sahihi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wateja wengi ambao tunaokutana nao, anakuambia aisee, mimi nitakutafuta tu, nikiwa sawa nitakutafuta tu. Usiruhusu mteja akwambie hivyo, wewe mwambie then lini utakuwa sawa, then ili tuwasiliane. Akikwambia nitakutafuta, wewe unaweza kumwambia kwamba aisee, mimi nitakutafuta baada ya wiki moja ili tuone wapi ulipofikia.
Ili kama umekwama tuone namna gani ya kukusaidia. Then mkishaweka sasa kwamba ni siku fulani, we note kwenye kitabu chako, lazima uwe na notebook, unaandika wateja wako, ni fulani kaniambia siku fulani nimtafute, and then kinachobakia hapo sasa, ambayo ni pati muhimu sana kwenye upande wa follow up, namna gani ambavyo tunaweza tukafanya sasa follow up. Na hii ni pati muhimu, na tusipoizingatia hii tuna uwezo wa kupoteza wateja wengi zaidi. Kama tulivyoelewa kwamba katika soko letu kuna watu wa aina nne. Kuna watu wa kwanza ambao ni asilimia ndogo sana, 3% ambao wao watanunua hapo hapo. Sasa champion wengi huwa tunakimbilia hao, hao ndio tunaoa tuna concentrate nao, ila hii 97% ya ambao wengi wanatafuta information wakati wanajipanga huwa hatuiangalii, na kama hatuiangalii basi tuna uwezo wa kupoteza wateja wengi zaidi, na kila siku tutakuwa tunahangaika kutafuta wateja wapya. Na namna gani ambavyo tunaweza tukafanya sasa follow up? Kuna direct way na indirect way. Katika direct way tutazungumzia upande wa unashika simu, maybe amekwambia ni Jumatano, ni Jumatano inafika, unashika simu, unapiga simu moja kwa moja. I say Mr. salama kabisa, ndio. Okay, nakumbuka mara mwisho tuliwasiliana juu ya bidhaa fulani, juu ya package fulani, unaona. And then niko hapo ofisini, niko naiandaa package yako. Je, ni muda gani sahihi mimi na wewe wa kukutana au wa kukutumia? Then hapo nitamfanya akumbuke, okay, sawa sawa, bado sijakaa vizuri, au hapo ndo utapata kufahamu, unaona. Na njia ya pili, maybe unaweza usipige simu. Njia ya pili unaweza ukamtumia message vile vile ambavyo ungeongea, then unamtumia message, vipi mkuu, unaendeleaje? Vipi kuhusu ile package yako? Ni namna gani ambavyo unaweza nikaipata? Amini, namna gani ambavyo unaweza ukaipata hapo, unaona. Kwa hiyo unamwendea mtu direct. Na njia nyingine sasa, hii direct way kidogo inakuwa na changamoto basi. Unakuta mtu umempigia mara ya kwanza, mara ya pili, anakuahidi, anakuahidi. Hebu tusionekane kama ni wasumbufu au tunahitaji sana maybe pesa zao. Then we amia kwenye stage ya pili ambayo ni indirect way ambayo ipo vizuri sana. Cha kwanza hapa unaweza ukatengeneza, kuna kitu kinaitwa broadcasting kupitia WhatsApp. Na WhatsApp unayoizungumzia ni ile WhatsApp business. Ukiwa na WhatsApp business, ingia upande wa setting, kuna sehemu utaona namna gani ya kutengeneza broadcasting. Then unakuwa unatuma taarifa kwenye broadcast zako. Sasa hapa namna gani ya kutuma taarifa, sio lazima uwe unatuma kila siku mnaendeleaje, bidhaa unaipata lini? Hapana, unaweza kuwa unatuma bidhaa zingine, na pia unaweza ukaandaa broadcast za wateja wako aina mbili, wateja walionunua na wateja ambao hawajanunua. Kwa wateja walionunua, unaona unaweza kuwa unawashare baadhi ya elimu mbalimbali, baadhi ya umuhimu wa kutumia virutubisho, kumshifti. Leo umemuzia package fulani, then hebu muintroduce katika bidhaa fulani, maybe Belnectar, maybe Super Green, bidhaa yote ambayo ni nzuri, wewe unaoona inamfaa zaidi, unaona. Na pia kwa asilimia kubwa sasa hawa watu ambao hatujawauzia ni kivipi ambao tunaweza tukaenda nao? Unajua mtu akiwa anajipanga sometimes inawezekana asiwe serious, unaona, ila wewe unapokuwa unamjulia hali, unaona, au ambavyo unaandaa makala yako mazuri sana ambayo yanaelezea changamoto ya mfumo wa uzazi, maybe anaelezea kwa nini anywe maji kwa siku, kwa nini atumie matunda fulani, then una broadcast unaituma, inamfikia mtu individual. Kwa hiyo hapo inampa trust kwamba sio huyu jamaa ananijali sana, na kama ananijali, pengine unaweza ukatuma tu broadcast moja hapo hapo ukapokea order. I say ile bidhaa naipataje? Kwa hiyo ni njia nyingine ya follow up na njia ambayo haimsumbui, hauonekani kero kwa mteja. Na njia nyingine katika indirect way ni njia ya WhatsApp status. Nikizungumzia WhatsApp status ni zile ambazo tunazoposti kwa kila siku status zetu. Jamani champion, itakuwa ni mbaya zaidi kama tupo katika hii biashara alafu hauposti chochote kile status kinachohusiana na biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ukawa na attitude ya kuposti bidhaa zako na pia amini huduma yako. Sio lazima uwe unaposti kila siku bidhaa bidhaa, hapana. Unaweza ukawa mbunifu ukaposti leo bidhaa au ukaposti bidhaa na testimony and then ukaposti namna gani ambavyo unaweza ukaelimisha watu. Wanapenda watu wa design hiyo.
Hakika mtu mwingine anaweza kaona akawa yupo katika process ya kujipanga, then akaona posta yako, unaona WhatsApp status yako juu ya testimony ya mtu katumia J Plus, akavutiwa, akamwambia naomba niletee hii, na mimi imeniletea wateja wengi zaidi hata hiyo pia. Na kitu kingine kwenye WhatsApp, pengine maybe unadili na mfumo wa uzazi peke yake, usiache kuweka hata maybe Super Green, hizi bidhaa za mfumo wa za uzito. Unaona, pengine mtu amependa, ametumia za mfumo wa uzazi kapenda, and then anamfahamu mtu mwingine ana changamoto ya uzito, kwa anavyoona hivyo na yale mahusiano yenu mazuri, mnapata nafasi ya kujadiliana zaidi, na hiyo inakurahisishia katika kufanya ordering. Na kitu kingine, namna gani ambavyo cha mwisho unaweza ukafanya follow up, hata salamu pia jamani, ni aina mojawapo ya follow up. Unaweza ukamtext mteja, mteja amekwambia nitanunua baada ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja huo unawasiliana naye? Kama hapana, inawezekana ni rahisi zaidi huyo mteja siku moja unamfanyia follow up akakwambia sasa nishanunua. Sasa unapomjulia hali, cha kwanza mna connect, na cha pili inatengeneza mahusiano mazuri, na kama inatengeneza mahusiano mazuri, na tushaambiwa kwamba tuwafanye wateja familia, itakupa urahisi zaidi wa namna gani ya kufanya mauzo. Na kwa kushare hivyo vitu vichache ambavyo tuna uwezo wa kuvifuata, kuanzia namna gani ambavyo tunaweza tuka marketing bidhaa kupitia Instagram ads, kupitia watu kuwalipa, na pia namna gani ambavyo unaweza uka connect kuongea na wateja, na pia namna gani ambavyo unaweza ukafanya follow up. Hii inaweza ikatupelekea vitu vingi zaidi kuchange kwenye upande wa mauzo. Na kitu kikubwa cha muhimu guys ni namna gani ambavyo tunavyojiendeleza kujifunza zaidi. Elimu ya social media ni pana, na wewe unaweza ukawa ni mmojawapo wa ma-expert endapo ukaliamua kulifanyia serious. Kila siku jipe muda wa kuifahamu Instagram. Na bahati nzuri zaidi kwa sasa hivi kila kitu kipo mtandaoni. Pata nafasi, ingia Google, andika namna gani ambavyo naweza nika run ads, namna gani ambavyo naweza nika make clear targeting. Unaona, kila siku wanabadilisha sera. Kwa hiyo ni kitu na elimu ya kujifunza zaidi, na haitakuwa na maana yoyote kama tusipotoka nje ya mipaka yetu. Mimi naomba niwashukuru sana kwa hii presentation fupi, na hizo ni tips chache ambazo nilikuwa nimewaandalia juu ya namna gani ambavyo tunaweza tuka take through process ya kuuza mpaka step ya mwisho. Naam, kiongozi wangu.
Asante, asante sana, asante sana Emmanuel, nashukuru sana. Na mimi kabla ya kuongea chochote naomba nikaribishe maswali. Jamani, kama kuna mtu ana swali lolote unaweza ukaliandika hapo, au kama unataka ni ku unmute uongee, niambie tu, nitaku unmute alafu tuongee. Alright? Ngoja tuangalie maswali. Nashukuru, nashukuru. Kama kuna maswali jamani, kabla hatujafunga meeting rasmi. Kama kuna maswali. Okay, naona hakuna maswali. Kwa hiyo itakuwa training imekuwa very impactful. Sasa mimi nikumbushe tu vitu ambavyo Emmanuel hapa amevifundisha. Kwa cha kwanza, hakikisha kweli umetathmini na umeamua na umeweka vision yako vizuri ya unataka kuuza products za aina gani. Unajua watu ambao wanauza products vizuri karibu wote wamefocus kwenye products chache, wamefocus kwenye products chache. Kwa hiyo ukitaka kuuza products vizuri lazima ufocus kwenye products chache. Okay, Pardon, una swali? Karibu, nataka ni unmute Pardon. Okay, ngoja ni unmute Pardon then uweze kuuliza swali. Pardon, nimeku unmute.
Ndio, asante. Mimi nashukuru sana.
Karibu sana.
Sijui kama wananisikiliza wengine.
Tunakusikia, karibu mkuu.
Asante. Mimi kabisa nashukuru yani kwa presentation nzuri aliyetupatia huo Emmanuel. Tulikuwa tunaitegemea sana, naona na mwanzo tulikuwa tumekuulizia sana kama anaweza kutufundisha Facebook ads na Instagram ads, na hapa tumeelewa kabisa, lakini kidogo tu, sio zaidi. Lakini tena mshukuru kama alivyosema, inabidi tuendelee na kutafuta, maanake tujifunze yani sehemu mbalimbali ili tuone kama tunaweza kupata nani za kutosha. Hapa mimi chenye nilikuwa nataka kukuomba kwanza, wewe kiongozi wetu Enos, hii presentation utuwekee mapema kwenye YouTube ili tuipate, maana yake ya utuwekee kwenye YouTube alafu tuende tukaisikilize vizuri, maana yake unaona hapa hatuwezi kucapture vizuri yenyewe ametufundisha, inabidi sasa turudie ili tufundishe tena.
Sasa hivi inaingia.
Na kinginecho nilikuwa nataka niulizie sasa hii, yani kutokana na tools zenyewe unakuta tunatumia, tuseme kwa mfano hii kama ni Instagram ads au Facebook ads, unaweza kuitumia kwenye simu au ni mpaka uwe na kompyuta? Asante sana.
Pardon, hatukusikii vizuri. Naona simu yako inakoroma sana. Unatumia simu au nini? Au unatumia earphones? Kama earphones, jaribu kutoa earphones tuone.
Sawa sawa, hapa na kwa sasa hivi ni sawa, mnanisikia kwa sasa hivi?
Yeah. Hapo sawa. Hapo sawa.
Nilikuwa nimeweka earphone ndo maana yake.
Okay.
Maana yake mimi nilikuwa naongea cha kwanza mtuwekee nani, mtuwekee hii presentation kwenye YouTube.
Sawa.
Na kingine cha pili nilikuwa naulizia kwa hii nani ya kutumia Facebook ads au Instagram ads. Sasa unaweka, tuseme kwa mfano hizi tools za kama ni simu au kompyuta, unaweza kutumia hii nani Facebook ads au Instagram ads kwa kutumia nani hizi simu za mkononi au tu ni mpaka uwe na kompyuta? Ndo hilo.
Sawa.
Asante.
Emmanuel, karibu.
Okay, sawa sawa kiongozi wangu, na nashukuru sana kiongozi wangu kwa swali zuri. Na hapo kidogo kuna video ambayo kwa nimeiandaa namna gani ambavyo unaweza ukapromote kupitia Instagram. Naona ilikuwa inagoma hapa, ndio nipo nashughulikia. Ikikamilika nadhani naweza tukaiweka, ila kwa ufupi unaweza ukatumia kompyuta au simu. Unapotumia mfano unavolani kupitia Instagram ads au Facebook ads, unaweza ukalani kupitia simu yako tu, ili mradi iwe na access ya mitandao ya kijamii. Zile simu zetu zile tunaita kitochi, hapo kidogo utakwama, ila smartphone unaweza kufanya, na kuna namna ambavyo nilikuwa nimeelekeza, nadhani ukifuatilia kwa nyuma kuna steps ambazo nimezielekeza kwenye namna gani unavyotengeneza akaunti ya biashara, then nikaja nikaelekeza ukishatengeneza akaunti ya biashara kupitia simu yako tu, unaona, ukaigeuza kwenye biashara, then kuna zile steps ambazo nilikuwa nimezielekeza hadi unapofanya promotion, yani unapofanya tangazo. Na but kidogo hapa kuna video ambayo nilikuwa nimeiandaa, naona bado haijakaa sawa, ila ikikaa sawa kabla hatujamaliza meeting then nitaishare. Ila pia swali lako ni kwamba kivipi ambavyo unaweza kufanya kupitia simu. Ingia Instagram kama akaunti yako ya biashara, chini pale, chini ya posta yako utaona neno limeandikwa boost au promote, then libonyeze. Kuna zile steps ambazo zitakazofuatia, then utafika hadi hatua ya mwisho ya kukamilisha tangazo lako.
Nabonye.
Kwandika.
Emmanuel, kuna swali lingine limeulizwa na wajina mwenzako Emmanuel mwingine bwana. Tena huyu anakaribia kufunga ndoa huyu. Anauliza kwenye kutafuta mtu kama wale ma-influencer, mtangazaji,
Naam.
Nakunze kuvuga.
kuna formula yoyote ambayo ya kuzingatia?
Okay. Kama nilivyoelezea mwanzo, Tunavyoenda kuangalia ni mtu gani sahihi wa sisi kututangazia, kitu cha kwanza lazima tufahamu sisi maybe unadili na bidhaa za mfumo wa uzazi na watu wako wengi ni wapi ambao utaenda kuwagusa. Tafasiri yake ni jinsia ya kiume. Kwa hiyo formula ya kwanza unapoenda kutafuta mtu wa kukutangazia, lazima utafute mtu ambaye wale followers wake wale kwa asilimia kubwa followers wake wale wa kiume ndio wengi zaidi. Kuna baadhi ya watu ma influencer ambao wengine followers wao wengi ni upande wetu wa kike, unaona. Sasa hiyo kidogo ukiweka tangazo lako la nguvu za kiume kidogo inawezekana lisifanye vizuri, ila cha kwanza angalia maybe hao watu wa sana sana hao watu watangazaji wa mipira, unaona, wana michezo na hao ma public host hao wa kiume, unaona. Kwa hiyo unaweza ukaingia ukacontact naye. Na cha pili katika hilo, angalia pale ile posta ya mwisho kuiposti, unaona ile posta ya mwisho kuiposti, au angalia zile posta zake tatu, posti zake tatu za mwisho kuziposti zina interaction kiasi gani? Interaction inamaanisha nini? Likes, comment, unaona, na pia kama ni video basi viewers. Kuna wengine unakuta pita ila likes 200, likes 50. Kwa unagundua kabisa huyu yani nanili yake ni ndogo sana interaction yake, haijalishi ana followers kiasi gani, na kuna mwingine ana followers kubwa. Kwa hiyo cha kuangalia sana, angalia tu upande wa, kuna sasa hivi kuna hizi video zinaandikwa IGTV, iangalie ile, unakuta mwingine masaa machache tu, ila watu zaidi ya 30,000 washaiona, comment nyingi, tafasiri yake huyu mtu ana interaction. Kwa hapo Burundi ningekuwa na wewe maybe na watangazaji wapo, ningewatolea mfano. Nadhani nyewe mwenyewe unaweza ukaingia pale, unawafahamu baadhi watangazaji wa michezo, hebu jaribu kupitia peji yake kabla hujamfuata, angalia likes zake, comment zake, ni watu wa namna gani wanao comment pale, and then hivyo ndo vitu ambavyo vinaweza vikakuguide wewe ni mtu ni umlipe au simlipe. Huyu mtu anaweza kukuletea matokeo au asikuletee matokeo. Sijui nitakuwa nimejibu vizuri.
Yes, umejibu vizuri kabisa. Kuna swali lingine Migambi, nafikiri swali lako amelijibu hapo tayari. All right. Sawa. Okay. Okay, huyu anauliza influencer anawezaje kukusaidia kwenye biashara? You know, huyu influencer unamtumia kwa ajili ya kukufanyia matangazo. Techno person, you don't have a name, so I'll call you Techno. Champion Techno. Let me use English since you wrote your question in English. You use the influencer to advertise for you. So you send your post to the influencer. Let's say you want to advertise Multimaca. You'll create your advert, you give it to the influencer. The influencer will post your advert on his page. So other people, a lot of people will see that page. So on your advert there, you can put your page, you can put your phone number so that people can look for you. Haya, kwa wale wa Kiswahili wenzangu, influencer unampa tangazo lako. Inawezekana ni picha yako ya maka umeweka pale, lakini hakikisha ina namba yako ya simu na ina page yako ya Instagram. Yule influencer anavyoenda kuposti kwake kule, kwa sababu yeye akiposti wanaona watu wengi, watu wengi wataona posti yako, watu wengi wataona page yako, watu watakuja kwenye page yako. Kwa hiyo hakikisha wakati unaanza hizi shughuli, page yako pia vile vile iwe vizuri. Kama page yako haitakuwa vizuri, maana yake hautaweza kupata matokeo mazuri. Okay? All right.
Sawa sawa. Haya, mimi nafikiri maswali yameisha. Niwashukuru wote, asante sana, na Mungu akijalia tutakuwa tuna trainings kama hizi mara nyingi tu ili tuweze kuelewa vizuri mambo ya social media, maana Tanzania tunauza sana hizi products sana sana mpaka zinaisha, na ili tuhakikishe ya kwamba na Burundi wanauza sana, lazima tujifunze hivi vitu. So mwisho kabisa naomba nikushukuru sana Emmanuel. Emmanuel, my leader, my brother, asante sana sana kwa kujitoa. Najua huu ni muda wa wewe kufanya activity zako, lakini umejitoa, umetufundisha hapa. Mimi nakushukuru sana sana brother, na Mungu akubariki sana. Huu muda ambao umeutoa hapa, basi Mungu akurudishie mafanikio makubwa zaidi na zaidi. Nashukuru sana kwa kutuonyesha na kutufungulia mambo yakawa wazi kabisa na kujua namna ambavyo tunafanya tuna promote na kila kitu. Asante sana sana sana, na tumefika mwisho kabisa wa meeting yetu. Niwatakie wote siku njema na Mungu atubariki. Twende tukapige kazi mwezi Septemba. Burundi tayari iko juu zaidi ya mwezi August, ingawa najua products bado hazijafika, lakini zinafika products ndani ya siku chache, na hizi products ambazo hapa ameziongelea Emmanuel, najua zote hazipo center, kasoro Multimaca tu ndio ipo center, lakini tumefundisha kwa sababu najua zinakuja siku si nyingi. Kwa hiyo anza kuweka matangazo yako, kwa sababu ukianza kuweka matangazo sasa hivi sio kwamba utapata wateja hapo hapo. Wateja wanaweza wakachelewa, lakini hata kama wateja wanachelewa, basi hakikisha ya kwamba tayari umeshaanza kufanya matangazo. Kingine, tuna group la WhatsApp maalum kabisa kwa ajili ya ma FBO wa Burundi ambao wapo active, ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo kama umefanya 4CC mwezi wowote ule umwaka, maanake wewe upo active na haupo kwenye hilo group, naomba unifuate inbox au mfuate Onesime inbox and then tutakuweka kwenye hilo group, kwa sababu hizi taarifa za mikutano zote tunazipeleka kwenye hilo group. So karibuni sana sana sana.